Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Kismaty TV? Leo tupo kitaani ambapo tunakutana na wadau ambao tuambia kuhusiana na mada tuliyokuja nayo hapa kitaa ambayo inasema kwamba kipaji na taaluma uliosomea ipi inamtoa mtu kimaisha kwa haraka. Jina langu ni Fatna Suleimani, karibu tuwe sote. Hapa nipo na wadau ambao nao wanaweza kusema kuhusiana na mada tuliyoileta kitaani. Habari, unaitwa nani?
Salama dada. Naitwa Bashasha.
Kipaji na taaluma uliosomea ipi inamtoa mtu kimaisha?
Taaluma inamtoa mtu kimaisha kwa sababu ile amesomea, pia vile vile ndikawa kama we mwenyewe ni mwandishi wa habari, basi wewe una taaluma yako.
Hatuoni kama sasa hivi kama wasanii wanaonekana kama wametoka kimaisha kuliko hata ile taaluma unasoma miaka mingapi sijui nini.
Wale waliotoka kimaisha haraka ni wale ambao wameshazaliwa na kipaji. Kwa hiyo anapokuja kusoma, anapokuja kusomea kuwa na taaluma yake ile, si ndio? Inamkuza zaidi kwa sababu pia anatumia na kile kipaji alichozaliwa nacho. Sio kutoka kule, kabla angefundishwa mapema, si ndio? Basi angetoka zaidi ya hiyo, lakini kiasi kwamba kwa sababu yeye ameshakuja kwenye kuingia kwenye taaluma. Yaani mfano kama mimi, si ndio? Labda kwamba sina kipaji hicho, lakini pia nikija soma nitakuwa zaidi, nitakuwa na kipaji zaidi ya.
Kwa hiyo hapa tunaona umeshika kamera. Kamera hii umesomea au kipaji chako?
Ehe, hiki ni kipaji changu. Na pia sio kipaji tu cha kupiga picha tu. Pia hata kwenye uigizaji pia tupo. Kama ndugu yangu hapa huyu, pia ana kipaji chake pia cha uimbaji. Sawa, ni mwimbaji gospel mzuri sana japo hajatoboa.
Haya bwana, huyu ni mdau ambaye anasema kwamba taaluma inakutoa, lakini ukiwa navyo vyote inakutoa zaidi kimaisha. Hapa tuna mdau mwingine naye anaweza kutuambia kwamba yeye anaonaje kuhusiana na kipaji au taaluma yako kusoma, kipi kinakutoa kimaisha. Habari, unaitwa nani?
Nzuri.
Naitwa msanii au
Wewe unaonaje kuhusiana na kipaji au taaluma yako ipi inakutoa?
mimi nachoona hapo kinachomtoa mtu ni kati ya umesema kati ya
Kipaji na taaluma.
Kati ya kipaji au taaluma yako uliosomea.
kinachomtoa mtu ni kipaji. Maana tunaangalia watu wengi waliosoma bado wako mitaani tu na maisha yao sio mazuri hata kuliko mtu pia hajasoma. Tunaangalia watu pia hawajasoma wana maisha mazuri kuliko watu waliosoma, kwa sababu unaweza ukawa unasoma sasa hivi watu wanachukuana kikazi ki organization, watu wanajuana ndo wanabebana kwenye kazi. Unaweza ukasoma na mabahasha yako ukazunguka na hata kazi usipate. Kwa hiyo anachoona hapa kinachomtoa mtu ni kipaji. Sasa mfano mzuri kama Diamond, kile ni kipaji chake kile mpaka sasa hivi alipofikia pale. Maana ungesema amekaa darasani akasoma, hiyo haijamata. Mimi naona kinachomtoa mtu ni kipaji.
Unaona kipaji gani?
Na mimi na kipaji cha uimbaji na kipaji pia cha kupiga picha.
Unaweza ukatuimbia kidogo tu, yani tusikie kitu chako, kile kipaji chako.
Hiyo naweza nikakuimbia.
Facebook na Twitter zitapeleka watu motoni. Facebook na Twitter zitapeleka watu motoni. Watu hawasomi neno, wanakesha na Facebook. Watu hawasomi neno, wanakesha na Facebook.
Umetisha.
Natisha kweli.
Ndio.
Huyo tuona ni mdau ambaye ana kipaji chake mwenyewe cha kuimba, mpiga kamera. Kwa hiyo tunaona kipaji vile kama kinatoboa vile kimaisha. Au sio bwana? Tuendelee tukatafuta wadau wengine watu waambie kwamba kipaji na taaluma yao ipi na watu kimaisha.
Cheka bana.
Mambo vipi mtazamaji wa Kismaty TV? Bado tupo kitaani ambapo tunakutana na wadau mbalimbali, ambapo tunazunguka na mada yetu kama inasema kipaji au taaluma yako ipi inakutoa. Hapa niko na mdau mwingine ambaye naye anaweza kutuelezea kwamba kipaji au taaluma yake ipi imemtoa kiharaka. Mambo, unaitwa nani?
Baridi. Naitwa Kala Jeremiah au Jeremia Nicholas.
Wewe unaonaje kipaji au taaluma yako ipi inakutoa haraka kimaisha?
Kwa elimu ni lazima kwanza kwa kila mmoja awe nao, lakini inategemea na ulipoishia. Lakini kipaji unaweza ukakaa nacho popote ukaenda katika nchi hii, na wewe kama wewe mwenyewe unaweza ukajitolea tu from nowhere, ukiwa labda kitaa unasema mimi naonesha kipaji changu, ukachangisha 200 200, unapata namna ya kuishi.
Kwa hiyo wewe unaona vyote vinasaidiana.
Vinasaidiana, lakini kuna kimoja kinazidiana.
Kipi kinamzidi mwenzake?
Kipaji
Kwa hiyo kipaji ndio kinamzidi mwenzake.
ndio.
Unaona kipaji gani?
Mimi kipaji changu, yani kama mimi ninachokipendelea sana nakupa mwana comedy, mwana sanaa.
Unaweza ukatuonesha sanaa yako kidogo hapa, yani tuone kwamba kipaji kweli kinabeba.
Okay, yani inategemea sana mazingira na jinsi confidence yangu muda huo nilikopo nayo. So nikajitolea tu from nowhere.
Lakini tunajua kwamba kipaji, yani saa yoyote mtu mwenye kipaji muda wote anaibuka tu anafanya mambo yake, au?
Really, ni kweli kila mtu anaibuka sometime yoyote. Ni kwamba tu mtu asmile kupitia wewe, si ndio? Inawezekana.
Kwa hiyo unaweza ukatuonyesha?
Hapo sasa ndo naweza nikakuonesha advertise moja tu kwa heshima, nikakupa tu support nini.
Ya, tuonyeshe.
Ni kwamba ni kuna sini na sini zinatokeaga. Labda kwa mfano kama hivi tunahojiwa hapo, mimi kama yeye labda hapa hivi kama tunaonekana, nina uwezo labda ku confidence wewe au ku confuse, ukasmile tu labda. Nina uwezo huo, labda kama umetaka kuona hicho, be free, ni wewe mwenyewe tu.
Tunaona vipaji vinaendelea kukua. Yaani comedy naona kama imebeba sana sasa hivi watu kama standard comedy. Wewe unaonaje kwa hiyo nafasi ya kwamba siku hizi vichekesho ndio vimechukua nafasi kubwa?
Yaani vichekesho vinachukua nafasi kubwa kwa sababu mtu unakuta amevurugwa, yeye mwenyewe kimemtoka damuni mwake, yaani kwamba yeye muda wote yuko ana smile tu, yani yuko yani happy masaa yote. Ndio maana unakuta sanaa inakuwa down, alafu vichekesho vinakuwa juu, maana wingi kama wingi, kuanzia watoto, kina dada, kina kaka, hata kina mama, kina baba, lazima tu kuna vituko akiviona, hata akiwa nyumbani kwake lazima atafurahi.
Kwa hiyo vichekesho havichagui kwamba rika fulani laangalia au nini.
Hapana, haichagui rika fulani wala rika fulani. Vichekesho anaangalia mtu yoyote, marika yoyote, na anavyoiona sini inavyoendelea.
Huyu ni mdau ambaye na yeye amechangia mada yake. Ukiona kwamba kipaji bado kinabeba, yeye ana kipaji chake cha kuchekesha. Muda wote anaibuka na kipaji chake. Aisha.
Kwa haraka kipaji ndio kinaweza kukutoa kimaisha. Taaluma inategemea na sasa hivi taaluma nyingi zinaenda kwa matabaka kujuana. Kama hujulikani na mtu, nani atakupa sasa taaluma yako umesomea bure?
Haoni kama ukionyesha taaluma yako, kama mtu kama una uwezo mkubwa, ukienda sehemu hauangalii kama kuna undugu, anaangalia uwezo wako.
Itakuwa kwa sasa hivi ni mara chache sana, ni sehemu chache, na wengi kabisa tumeona huko mtaani waliosoma na hamna kitu anachofanya, hadi anatamani hata angekuwa anaweza kufanya hata kama mimi ninachofanya, lakini hawezi.
Wewe una kipaji gani?
Mimi ndo kama hivi nafanya sanaa.
Huyu ni mdau mwingine anaitwa Daz. Yeye ameonyesha kwamba kipaji kinaonekana kwamba ndio kinachukua nafasi kubwa kwenye jamii kwa sasa, kwa sababu vijana wengi wako kitaani hawana ajira, wanatamani hata wangekuwa na kidogo wafanye, waingize basi angalau hata shingapi kwa siku moja. Mimi ni Fatna Suleiman.
Kwa mara nyingine tena, Babu Pea and Baba Rungu Rally Team wanakuletea Mwalimu Nyerere Motorbike Challenge 2019. Hapa utashuhudia mbwembwe, ufundi na manjonjo ya kila aina toka kwa waendesha pikipiki wa kitaifa na kimataifa. Ni pale pale pa siku zote, viwanja vya Lucky Lucky Kisongo Arusha. Mashindano ya mwaka huu ni kampeni maalum ya Endesha kwa Salama. Tunasema helmet, maisha bomba. Zawadi mbalimbali zitatolewa ikiwamo pesa taslim, vikombe pamoja na medali. Kwa maelezo zaidi na kujisajili, piga simu nambari 0784521990 au 0784122441. Mwalimu Nyerere Motorbike Challenge 2019 inakujia kwa hisani kubwa ya Azam TV, Honey Guide Foundation, Brayban International School, King Lion Investment, Cocorico Club and Lounge, Mgonja Sports Center, The Orange Media, Tanga General, Cool Print na Kismati Advert Media.
Habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.